Kwa majina naitwa Juma Hamisi Malecha, mwenyekiti Umoja wa Wafanyabiashara Walemavu Mkoa wa Dar es Salaam WAWADA. Tukishirikiana kwa pamoja na Umoja wa Waendesha Bajaji Walemavu Mkoa wa Dar es Salaam WAWABADA. Lengo la kukutana na waandishi wa habari leo, kwanza ni kumshukuru mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa uamuzi wao wa kutenga eneo la kufanyia biashara watu wenye ulemavu eneo la Mchikichini. Tunawashukuru kwa dhati. Pia tunawaomba sasa baada ya kutengewa maeneo hayo kulinda maeneo ambayo tumetoka, maeneo ya barabarani yasirudiwe tena kufanyiwa biashara, kwani sasa kumezuka tabia ya kukalili askari wanayekuwepo baada ya kufika saa 10 watu wanarudi kufanya biashara kama kawaida wakitandika viroba chini. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa kuchukua juhudi za makusudi, aidha kuongeza muda kwa maaskari wale, pia kumuomba askari wale kuwa wanabadilishwa mara kwa mara, kwani kumejengeka mazoea ya kuchangishiwa pesa na kupewa ili kuwalinda wasibuguziwe wale wafanyabiashara. Pili, kuhusu ndugu zetu waendesha bajaji katikati ya jiji la Dar es Salaam, tunamuomba mkuu wa mkoa kwa dhati kuwa aendelee kuilinda ajira ya walemavu kuendesha bajaji katikati ya jiji la Dar es Salaam, kwani sasa imekuwa usumbufu hata marejesho ya manispaa na mapato kwa watu wenye ulemavu hasa waendesha bajaji yameshuka, na ushahidi ni manispaa kuwa sasa zimeanza kuwanyang'anya watu wenye ulemavu bajaji ambazo wanazoziendesha kwa sababu marejesho hayaendi kwa wakati, na hii inaletwa kutokana na ushindani ulioingia usio rafiki kwa watu wenye ulemavu. Kwa tunamuomba mkuu wa mkoa na mama yetu Samia Suluhu Hassan waliangalie kwa jicho la huruma, kwani sisi ni sehemu ndogo tu ya sehemu ambazo tunazoweza kutafutia riziki zetu, kwani waendesha bajaji hawa kabla ya ugonjwa wa korona kuingia katika jiji la Dar es Tanzania walikuwa wakiendesha nje ya jiji la Dar es Salaam. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndiye aliamuru watu waingie wote ili kusaidia usafiri, kwa sababu wakati ule kulikuwa na matatizo ya usafiri. Sasa korona tunaishi nayo kama magonjwa mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba hali hii sasa irudi kama ilivyokuwa ili na sisi kupata ajira zetu. Baada ya kusema haya, nawashukuru kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Nyaikoba Manga Msabi, mwenyekiti wa chama cha walemavu waendesha bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kwa kweli tunashukuru serikali yetu ya mkoa, lakini tuna changamoto ambao ni kibiashara, ambayo imekuwa changamoto kubwa sana kushindana na watu ambao sio watu wenye ulemavu. Tunaiomba serikali yetu ya mkoa ilishughulikie hili jambo, limekuwa ni la siku nyingi sana. Na tulishawahi kulipeleka malalamiko mengi kwamba bana, hii changamoto tunaiomba serikali yetu kama ilivyokuwa mwanzo kwamba waliokuwa wanaendesha bajaji mjini ni watu wenye ulemavu, irudishe tena wale watu ambao walikuwa hawaruhusiwi kuingia kwa sababu ilikuwa ni changamoto ya corona, waendelee kufanya shughuli zao tofauti na kuingia mjini. Tunachokiomba kwa mkoa wetu wa mkoa, kama alivyoanza kushughulikia jambo la wafanyabiashara, na sisi atuangalie kwamba sasa hivi tumeshindwa kurejesha marejesho ya manispaa, na hata kuna mwekezaji mmoja ambao huwa ni msaidizi wetu anatoa bajaji. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwamba ananyang'anya watu bajaji zake kwa sababu watu wanashindwa kurejesha na ni marejesho. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ya mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa atuangalie kwa namna nyingine tofauti anapotufikiria kwamba sasa hivi bajaji hata sisi wenyewe ni wengi. Yaani sio mtu akasema kwamba bajaji aiza watu watapata usumbufu ya usafiri. Sisi wenyewe sasa hivi tuko kama 1000 na kiasi kwamba tofauti mtu hao ni wachache, tukiondoa watu watapata changamoto. Sasa hivi kuna changamoto kubwa kwa sababu kuna mwendokasi inaenda, kuna daraja la Mwalimu Nyerere, watu wanatumia usafiri tofauti ilivyokuwa kipindi kile, watumishi wamehamishwa sasa hivi kwenda Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi wateja ni wachache mno. Sasa wakituletea na wao waliotuletea, kwa kweli sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kwa watu wetu. Nishukuru sana waandishi wa habari.
Mimi naitwa David Nyendo, ni katibu wa Umoja wa Wajasiriamali wenye Ulemavu mkoa wa Dar es Salaam.
Ningependa kuongelea mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni hali ya ulemavu unavyotunyima fursa katika maisha. Kama mtu mwenye ulemavu, fursa nyingi sana huwezi kuzitekeleza kwa sababu ya ulemavu tulionao. Kwa mfano, hatuwezi kuwa wakulima, hatuwezi kuwa wachimba madini, hatuwezi kuwa askari, hatuwezi kuwa walinzi, wajenzi wa majumba huko, wavuvi, nini. Yaani ni fursa nyingi tu ambazo hatuwezi kuzishiriki. Kwa hiyo katika fursa 100 unaweza kukuta kutokana na ulemavu wetu tunaweza kutumia fursa mbili au tatu tu, kama hivi biashara, kama hivi uendeshaji wa bajaji. Lakini pia tujue kwamba binadamu anajisikia ni binadamu aliyekamilika pale ambapo anaweza kujitegemea. Huwezi kulelewa kuanzia asubuhi, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 30 40 huko, wewe ni mtu wa kulelewa tu, akili inakataa. Na ndio maana unakuta watu wenye ulemavu wanaozaliwa vijijini kule, akili huwa zinakataa, wanaamua kuhamia mjini ambapo wanafikiri watatumia akili zao na wenyewe waweze kuishi. Kwa sababu unaishi katika familia ambapo mdogo wako anaoa, anaanzisha familia, wewe uko pale pale, dada yako ana hivyo, yani wewe uko pale pale, watu wavae nguo zichoke ndio wakupe vitu ambavyo akili na rebel, yani unaamua kutafuta ni wapi ambapo unaweza kwenda ukafanya shughuli zako na wewe, hata kama utalala kwa kuombaomba kidogo, una feel kwamba angalau nimelala kwa ujanja wangu, nimekula kwa ujanja wangu. Ndio binadamu tulivyoumbwa. Sasa hizi ajira chache ambazo tunaweza hizi zinatakiwa zilindwe vizuri sana na serikali, kwa sababu hatupati ruzuku yoyote kutoka serikalini kama ambavyo nchi zingine wanapofanya, nchi ambazo zimeshafikia uchumi mkubwa, kwamba mtu mwenye ulemavu anapata ruzuku sana za kuweza kumfanya na yeye aishi kama binadamu mwingine. Sasa swala la pili ambalo nataka tuongelee ni hii unfair competition ambayo imekuwa ikitokea kati ya ndugu zetu waendesha bajaji hapa mjini. Katika vituo vyao wanakuwa ni sawa na wale watu walioruhusiwa, kwa sababu kabla hapo ni watu wenye ulemavu tu walikuwa wanaruhusiwa kupaki mjini huko. Lakini baada ya corona kuja, aliyekuwa mkuu wa mkoa ndugu Makonda aliruhusu watu wote waingie mjini. Sasa pale ndipo matatizo yalipotokea. Mkumbuke kwamba bajaji wanazoendesha ndugu zetu hawa ambazo tunazoziendesha ni bajaji ambazo tumezikopa manispaa. Ukiuliza manispaa zote wamekopesha bajaji, tena zimekuwa nyingi kweli. Lakini pia kuna taasisi fulani inaitwa Ashton Foundation ambayo pia inakopesha bajaji hizi. Mwanzo walikuwa wanatusifia sana kwamba ni walipaji wazuri, lakini baada ya hii unfair competition kuingia, ndugu zetu wamekuwa hawalipi tena kwa sababu mapato yao yamepungua kwa zaidi ya 80%. Wanapaki pamoja na vijana wasio na ulemavu ambao wanawakimbilia abiria wanapokuja na kuwapakia kwenye bajaji zao na kuondoka. Wao wanabaki pale kwa sababu kwa hali walizonazo hawawezi kushuka pale kwenda kuwakimbilia abiria. Kwa hiyo wale wanafanya kazi mpaka wanamaliza, ikitokea chance kidogo wameisha wote vituoni, ndio hao wanaweza wakafanya kazi. Sasa sio sahihi kuendelea na hali hii. Serikali yenyewe inajua kabisa kwamba hata unapopambanisha watu ulingoni kwenye ngumi lazima wawe ni watu wanaweza kushindana. Na ndio maana hata wafanyabiashara wenyewe wana nani zao, wana taasisi fulani inaitwa inayoangalia masuala ya fair competition. Kwa hiyo sasa hili linalotokea kwa ndugu zetu wenye ulemavu ni ukatili kwa kweli, tunaweza tukasema, kwa sababu unapowekwa pamoja kupigana na mtu ambaye ana uzito wa juu, alafu wewe ni mtoto mdogo, kwa kweli unataka yule amuue, na ndivyo hivyo maisha yao sasa hivi yameangamia. Lakini la pili ambalo la mwisho ambalo pia nataka tulinote, public walinote, ni kwamba hizi bajaji sisi kwetu ni zina maana mno, kwa sababu kwanza ni nyenzo zetu za usafiri. Kulingana na hali zetu walemavu wa viungo hatuwezi kupanda mabasi kirahisi. Sasa hizi ni nyenzo zinazokuwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pili, zinatufanya tupate namna kuweza kuishi, kupata mapato. Sasa tunapoingizwa kwenye mashindano kama haya na huku anaona, kwa kweli si jambo zuri. Tunamuomba sana ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa sasa hivi, ndugu yetu Amos Makalla, sasa hivi umekuwa rafiki yetu, umekuwa ndugu yetu, umesema tukupe ulezi wa walemavu na sisi tumekubali, utakuwa wewe ni mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa watu wenye ulemavu. Tunakuomba uangalie hili kwa jicho lingine kabisa. Ulimalize hili kama ulivyomaliza tatizo la wafanyabiashara wenye ulemavu, ambapo umetupa sehemu kubwa ambapo tumekaa kwa amani, ni sehemu ya kudumu, ni sehemu rasmi. Tumetoka katika maeneo hatarishi. Sasa kwa waendesha bajaji tunakuomba sana, sio jambo geni ambalo nalianzisha, lilikuwepo, lakini katikati hapa limetokea yaliyotokea kutokana na ugonjwa wa corona ambao sasa hivi tunaishi nao.
Sasa hivi hakuna tena matatizo ya usafiri. Tunakuomba tena uwarejeshe hawa madereva wa bajaji wenye ulemavu amani tena ya maisha. Familia zao zinaangamia, bajaji zao zinanyang'anywa. Manispaa hapo wanakuambia, siku ile tulikuwa kwenye kikao, mkurugenzi alikuambia kwamba walemavu hawalipi tena, hawalipi kwa sababu hii, na tulikwambia ni sababu ni hii. Ndugu yetu, tunakuomba sana.
Kwa jina naitwa Doris Mkiva, ni mlemavu wa viungo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kuangalia kwa jicho la tatu mahitaji ya watu wenye ulemavu hususan katika biashara, kwa kuweza kututengea eneo zuri kwa ajili ya kufanyia biashara. Lakini vile vile ningependa kuishukuru pia serikali yetu kwa kuweza kutenga mkopo wa 2% kwa watu wenye ulemavu ambapo tumeweza kukopeshwa bajaji. Wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tumeweza kuondokana katika ile hali ya kuombaomba na kuweza kujitafutia kipato chetu sisi wenyewe. Na sio hilo tu, bali imeweza kutusaidia katika shughuli zetu za movement kwa sababu bajaji zinatusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika usafiri. Lakini kwa hapo hapo serikali imetusaidia, lakini pia imetokea changamoto kubwa sana katika marejesho huo mkopo ambao wametupa bajaji. Hii ni kutokana na janga ambalo limetokea la kuweza kuwaingiza watu wasiokuwa na ulemavu katikati ya mji wa Dar es Salaam, hususan kule maeneo ya Posta. Imeweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana kwetu sisi kuweza kupata marejesho kama tulivyokuwa tunapata mwanzo. Kwa hiyo sasa, kwa maelezo hayo mafupi, ningependa kumwomba ndugu yetu Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na uongozi mzima wote wa mkoa wa Dar es Salaam, pia kwa kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, wangeweza kutuangalia kwa jicho la kipekee ili swala la bajaji za watu wasiokuwa na ulemavu kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wangeweza tu kutuachia watu ambao hatuna ulemavu ili tuendelee kupata kipato chetu kama hapo awali. Nashukuru sana.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.